Ladies and gentlemen, welcome to the Alphas 001. So leo nadai kudunga story fulani ya Burna Boy.
Burna Boy said, "If possible, it would be an honor for me to give the people of Burkina Faso a free Burna Boy concert."
Burna Boy in the past few days ali-offer Burkina Faso a free show so that support the people of Burkina Faso because of that revolution inaendelea led by Ibrahim Traore. But Ibrahim Traore alikataa hiyo offer. Akasema, "Thank you so much, but this is not the moment." So wase wengi sana wamebonga juu ya story. Kuna wase wanasema Burna Boy is not the right person. Wengine wanasema Burna Boy is the right person, wakimuita African Giant. Me personally, Burna Boy is not the right person kwa sababu Burna Boy mambo yake mingi iko majuu. Anakaga msanii wa Afrika lakini fan base, show nini, yani vitu mingi tu ni majuu majuu, kina P Diddy, kina nani nani. Unaona, mtu mwenye ningeza recommend maybe kutoka Nigeria, mwenye angezaenda Burkina Faso na afanye show na agenda yake ikuwe positive ni Mr Flavour, kwa sababu Mr Flavour yeye akiimba wimbo anaimba Igbo, oyarige ah, oyarige ah. So hadi sijui Igbo, lakini through Mr Flavour anaweza imba kakitu. So wase wengi sana walishuku hii nini ya Burna Boy juu Burna Boy relationship yake na Britain na US iko fiti sana, of which haifai. Hadi Wizkid relationship yake na majuu iko fiti sana. So msanii kama huyo ni dangerous sana, unaona, juu hadi country yenye ni maadui, unajua US ni country adui, European countries zote tu ni za maadui.
Ibrahim Traore said no to Burna Boy. So Burna Boy posted on his status that he wants to support Burkina Faso and Ibrahim Traore by holding a free concert. This way, a lot of people from different parts of the countries will travel to Burkina Faso, and this way Burkina Faso is going to benefit a lot. But Ibrahim Traore said no, and this is why. He said that he's very happy that Burna Boy is trying to support Burkina Faso and to support him, but the West is still trying to take him out, and they are planting a lot of terrorists in Burkina Faso. They are trying to make sure that Burkina Faso is destroyed.
So kama mtu ako na supporters huko, inamaanisha hii show yake kuna vile wanaweza pata chance ya kuingia Burkina Faso. Kuna vile hii show itatumika deadly na maadui. Naona juu maadui pia ni wasee wajanja. So Burkina Faso president yeye ako straightforward, amesema hiyo haiwezi. Initially ile do Burna Boy alikuwa ameplan yenye hiyo concert itatoa, hiyo do ilikuwa pay the Burkina Faso government iendelee na ma projects nini nini. So we unaona Burna Boy ni msee legit ama anaweza kuwa project?
Burna Boy free concert in Burkina Faso to support Ibrahim Traore. Right now, the Burkina Faso people, they are moving forward. Okay? They are picking all the things together. They are building their country. They don't have time for distraction right now. Okay? If you are a celebrity, you want to support Ibrahim Traore, raise your voice because you have millions of followers. They don't have time for distraction right
Mi personally naona anaweza kuwa project. Bado tusitoke Nigeria, leo nimeamua ni Nigeria. Kuna story fulani ya Zubby Michael. Zubby Michael ni actor fulani hivi anakuwaga na scar kwa forehead, birthmark kubwa kwa forehead, lakini hiyo birthmark ni mzuri. Juu hadi pia sister yangu mdogo ako na hiyo birthmark hapo sha. So this person walikuwa wana act, na wewe unajua tu Zubby Michael film zote zenye ana act ako rude, arrogant and violent. So mtu yangu pale set alikuwa ana act na jamaa fulani anaitwa Godwin, pia ni celeb tu, unaona.
So hapo set kuna time ilikuwa scene fulani hivi alishia akampiga flying kick ya kifua jo, hadi akagonjeka msee, ikabidi ameenda hosi nini nini. Kumbe hiyo part huyu Godwin ana claim hiyo part haikuwa kwa script, so hiyo ilikuja unprepared. So Godwin ameandika hapo nini mrefu bana, akisema, "Oh, let us respect each other, tukiwa kwa set security yetu inafaa ikuwe mattered, oh nini nini." Amelia shida jo, anasema kifua ilimuuma deadly, ameenda hosi, amejitibu peke yake, kuna mtu amechangia, unaona Nigeria. Lakini hiyo si makosa yangu. Makosa ni wewe una act film na Zubby Michaels na ukai rada. Unaona tu mtu anakuja ameshuka kwa gari anakuja na full force, full force, full force. Kaa rada hata hepa. Maybe alitupa hiyo teke akijua hapa ni kukaa rada. Hii scene lazima ionekane, unaona? Hii scene lazima ikae, isikae ni kama mna act. Na hiyo ndo shida ya Kenya. Kenya film zao, ukicheki movie zao, hata movie zangu, mi pia nisha act movie. Ukiziona yani tu zinakaa zenye tuna act. Of which haifai hivyo. Kitu Zubby Michael alifanya inafaa sema tu ule Godwin ndiye hakuwa rada. Ule Godwin angekuwa rada, kuna venye hata hiyo teke angeipunguza, unaona? Angeweka mkono, aingepiga kifua direct. So kuna venye lazima hiyo moment ikae real. Juu the moment unaona movie yenye vitu hazikai real, hiyo movie itakubore. Itakubore deadly. Ndio maana hata kuna watu hawapendangi kuona ma movie. Juu anajua inaactiwa. But the moment mkiiweka ikae real, ngori. So ile teke ya Zubby Michaels jo, ngori. Sasa huyo msee Godwin, pole sana. Next time ukiact na mtu kama huyo unakaa rada. So hapo hivyo today we can say adios muchachos. Salute to Burna Boy, salute to Burkina Faso President Ibrahim Traore, salute to Zubby Michaels with the flying kick, salute.